Kutokea Arusha ikiwa ni tarehe 21 Mei mwaka 2021, pia historia inaandika hivi kwamba leo hii ndo siku rasmi ambayo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Iddi Kimanta amemkabidhi rasmi ofisi mkuu wa mkoa mpya Mheshimiwa John Mongella. Historia itaandika hivyo, lakini katika makabidhiano hayo yaliyofanyika pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa mpya John Mongella alipata nafasi ya kuongea na makundi mbalimbali, wadau wa siasa, viongozi na viongozi pia wa dini, kwa kile ambacho yeye anakitazamia katika Arusha mpya ambayo anakabidhiwa na Mheshimiwa Iddi Kimanta. Lakini Iddi Kimanta ndo amekuwa mtu wa kwanza kuwaaga wana Arusha, akaeleza yale yaliyofanikiwa, lakini kwa kiasi kikubwa ameacha changamoto kwa yale ambayo hajafanikiwa, ikiwemo ujenzi wa hospitali za wilaya, jengo la ofisi ya jiji la Arusha pamoja na kufanya mji au jiji la Arusha kuwa jiji safi. Tumsikilize hapa kabla ya kumsikiliza mkuu wa mkoa mpya John Mongella.
Nashukuru sana kwa muda ambao tulikaa pamoja. Kuna mambo nilitegemea niyafanye, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atayaendeleza. Kuna mambo ambayo nimeyashindwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mambo ambayo nimeyashindwa, lakini sikuyashindwa kwa sababu nilianza yakanishinda. Ndio nilikuwa nataka nianze. Lakini naacha hapa hospitali ya wilaya ya Longido haijaisha. Naondoka hospitali ya wilaya ya Karatu haijaisha. Naondoka hospitali ya wilaya ya Ngorongoro haijaisha. Nilitamani niyaone yale matunda. Naondoka jiji la Arusha likiwa halina stendi. Nilitamani niione stendi. Nilitamani niione stendi. Nilitamani niondoke Arusha, ofisi za jiji la Arusha zikiwa na ofisi yenye hadhi ya jiji. Leo hakuna ofisi ya jiji la Arusha. Tunazidiwa ofisi mpaka na halmashauri za Kahama pale Mwanza, wapi pale kwako pale Ilemela inatuzidi jiji la Arusha. Alafu tunasema kwamba Arusha ni jiji la kimataifa. Hatuna ofisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilichokuwa naomba kila siku isitokee ile gari inayobeba mafaili ya jiji ikapata ajali mafaili yakapotea. Kuna ofisi ya jiji hapo. Kuna ofisi ya jiji Njiro. Kuna ofisi ya jiji sijui Kilombero. Kuna ofisi ya jiji sijui wapi. Alafu tunasema Geneva of Africa. Geneva gani ambayo jiji halina ofisi? Nilitamani nione. Lakini nitamwomba Mwenyezi Mungu nione nikiwa Mpanda huko. Nitakuja kushangaa kuona ofisi za jiji. Kitu ambacho nilikuwa sijakianza lakini nilikuwa natamani nikione, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni usafi wa jiji la Arusha. Nataka kusema hiyo. Hivi sisi tuna tofauti gani na Moshi kwa Askofu Amani? Mkuu wa Mkoa, mimi naumia. Tuna tofauti gani na Moshi? Geneva of Africa hapo. Mabanda pako kwenye mfereji wa maji sasa. Utatembea utaona, nenda. Sasa hivi hapo wenye magari hawaona mahali pa kupita. Geneva of Africa gani hiyo? Nilitamani niione Geneva of Africa. Lakini naondoka nikiwa Geneva of Africa nimeshindwa kuitengeneza. Lakini hakika utaitengeneza.
Hata na hao wanaofanya biashara tajadiliana tu. Mheshimiwa, wakati tuko hapa, nilipokuja kama DC hapa, hali ilikuwa hiyo hiyo ilivyo sasa, kama mtakumbuka. Lakini tukakaa tukajadiliana, tukafika mahali tukaenda kuanzisha lile soko la nani pale, ulikuwa uwanja wa wazi ule karibu na Tukakubaliana, watu wote wakatoka, mji ukawa safi. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuamini kwamba kuna ubavu mkubwa tutatumia. Nafikiri tutaanza na hilo kwanza. Ikifika mahali tutaelewana tu. Mimi naamini wale ni wananchi wetu na wote nia yetu ni njema. Kwa tutaelewa wao wanachotaka na sisi tunachotaka, alafu tutafika mahali wote labda kuna kitu cha wao kupoteza na sisi kidogo cha kupoteza, na kuna kitu kidogo cha kupata na wao cha kupata. Nafikiri inaweza kuwa ni mjadala. Sasa inawezekana ukawa ni mjadala ambao si wa muda mfupi, lakini mimi nataka kusema sisi kwa pamoja wote hapa tukiwa na nia ya dhati tutafanikiwa tu. Mimi ni waahidi uongozi ambao ni shirikishi na hakuna mwenye wazo bovu kwangu. Muda si mrefu tutakutana kwenye makundi yote na tutapata muda wa kutosha sana kujadiliana na kuweka vitu ambavyo tunasema hili tuanze nalo kesho, hili tuanze nalo wiki ijayo, hili tuanze nalo mwezi ujao. Kwa nitawategemea sana wazee wangu, viongozi wangu katika kwenda mbele. Mlango wangu uko wazi wakati wote, na niombe nitoe namba yangu ya simu ambayo inapatikana kirahisi sana masaa 24, 0754 26 86 98, 0754 26 86 98. Hiyo inapatikana mpaka kwenye WhatsApp.
Wakazi wa Arusha wanasema kwa heri Idi Kimanta na karibu John Mongella kuwa mkuu mkoa wa Arusha. Kwao ni furaha kuendelea kuwaamini viongozi na wateuliwa wa Mheshimiwa Rais. Wanaamini kwamba yale ambayo yameshindikana kwa Kimanta, kwa John Mongella kwa kuwa ameshaelezwa, basi atayafanikisha, na yote hayo matokeo yake ni maendeleo kwa wakazi wa jiji la Arusha. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.